Kumnung'unikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Miujiza haipo, sisi tumeshafika, sisi tu kwa saa nyingine tu, sisi tuko Kanani. Bwana Yesu asifiwe. Tunasubiri kwenda mbinguni. Kanani yetu hapa ndio tupo, ila walioko nje huko wanasubiri kuja Kanani ambapo ni hapa, ambapo yeye alisema pana asali na maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Inamletea shida Mungu anapoona wewe unasema ni mlokole lakini hauna kazi. Mungu anatafuta pa kukubariki, kubarikie wapi? Hamna kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hata usingizi, kemeaga tu kwa jina la Yesu. Maana kwa nini hivi vikikupita hutavipata tena. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwingine sio kusema mimi niwahi sema, na maana shetani analeta mablanketi mengi sana humu kanisani. Analeta na anatulia pale. Maana maajenti humu hawakosekani. Na sisi tumesema hamna tatizo kwa sababu katikati ya wanafunzi 12 nasemaga na Yuda alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unavyoona unaminywa tayari usingizi unaanza, ina maana ujue ni adui anataka kutandike ili hiki kisipite, maana hakuna kitu ambacho hata kikubwa ambacho tumekijia hapa tupate neno. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda kwenye kuabudu tunapata neno, jina la Yesu lina nguvu. Tukienda kwenye kwaya inukeni tunapata neno. Yaani wewe usiangalie kucheza, angalia neno ambalo linakuja kwako. Lote ile ni neno. Mnakuja kwa mtukuzeni, lote ile ni neno. Alafu linakuja kukamilishia hili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikaa ukiwa wewe mwili wako, kwa sababu shetani yeye kazi yake ni kuvaa tu ule mwili, hana wala haulizi wewe si wa kwangu, wa kwangu, inaingia haya sasa hivi ni amri kulala. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuta mtu anafika, sio kosa lake, ni kwamba ina maana ameshakubali. Ndio maana anafika humu nakuta muda wa sifa yuko vizuri, muda wa kuabudu yuko anaposema simama ni kama ndio anaondolea usingizi wake, lakini unakuta analala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini analala? Kwa sababu ndio maana shetani amesema sasa hivi huu ni muda wa kulala. Inatosha, zile umeangalia ni step, najua kichwani hujazoa kitu. Tulia. Haya, saa hizi lala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, ukiwa wewe ni mlokole, ukiwa wewe umemkataa shetani na kazi zake zote, cha kwanza, kitu cha kwanza inahitaji na maana wewe kuwa na kazi. Yaani haijalishi kazi ni ya 2000, haijalishi kazi ni ya 5000, haijalishi kazi ni ya 1000, haijalishi kazi ni ya 15,000, ila inachotakiwa na maana ni kuwa na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bila kazi na maana utanung'unika, hutaenda mbinguni, utaendelea kunung'unika na Mungu anapita, na wale watu watakupita, watu wanaokoka leo wanakupita. Kwa sababu nini? Huna kazi. Wewe unanung'unika, wewe unapata shida. Kwa nini Mungu huyu ni kama hanioni? Mungu nimesema muda huu ni wa kumtumikia na mali zako. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukatafuta mchawi. Mchawi unaweza kuwa ni mwili wako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema ninarudi ibadani kwa sababu sina sadaka. Mungu hajawahi kushindwa hela. Mungu ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kaja ibadani kwa sababu huna sadaka. Useme huwezi kaja ibadani kwa sababu wewe ni mvivu wa kufanya kazi. Itapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hivi vya kusingizia sadaka, sio sadaka, hakuna. Sadaka njoo ni wajibu wako, itaanza kukupa yenyewe kwamba sasa tunashughulika hivi, iko hivi na hivi na hivi. Kwa nini? Kwa sababu maana watu wanaona ni jambo la kawaida kwa siku, kwa wiki moja kuja Jumapili tena na yenyewe Jumapili kuja humu tena kwa kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe. Utamdai wapi Mungu? Wapi? Huna kazi, unaingia kwenye kazi zingine ambazo sio. Unaingia kwenye kazi ambazo wala hazina manufaa yoyote zaidi ya kutoa kwenye kukutoa kwa Mungu kukupeleka kwa shetani, kusukumiza kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wa kwako ni mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa mimi, wengi Wanafahamu nilikuwa nauza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kibanda kilikuwa cha 700,000. Kwenye 700,000 milioni 1 na Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho nilikuwa nafanya na watu walikuwa wanaendelea kushangaa pale, kwa nini? Kwa sababu hela sina. Bwana Yesu asifiwe. Hela nilikuwa sina. Zilikuwa kibandani nimeweka kwenye milioni 1 au 700,000 au ngapi, afu naenda unauza 30,000, unauza 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukifika muda wa ibada, niko hapa nimefunga. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na mke wa Kaminyoge mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Tunafunga wote kwa pamoja, yani kama tunaambizana. Kwa hiyo tunapoanza kurudisha milango tunarudisha haraka haraka, tuko ibadani hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa mazingira hayo ungesema na maana mtu mwingine kwamba usikitike uone ni kama jambo. Tulikuwa tunafunga tunakuja ibadani mpaka jioni na tumeuza 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kinachoendelea, lakini muda huu umeenda kwa muda mrefu, sio muda mchache, muda mrefu, lakini nimeendelea kukomaa na Yesu, hakuna kumwacha. Yaani vile ambavyo ipo na napambana hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwingine anaweza akasema huyu Mwaigaga labda si anatembelea na gari, gari hivyo vyote vimekuja baada. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema mbona ni kama vimekuja vyote baada, lakini nakwambia halisia kwamba nilikuwa na saa nyingine mama mke wangu yupo pale. Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu yupo pale. Siku moja amenizilia anasema kazini siendi. Nini? Hakuna hela. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kazini siendi. Kuna haja gani ya kwenda? Yaani nanunua napima vitu maana hakuna hela kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbembeleza, wewe nenda, hamna shida, wewe nendeni tu. Amegoma anasema hapana. Bora nishindane tu hapa hapa, bora yani nishindane tu nyumbani. Na kushauri na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Uliyekata tamaa unasema hakuna maisha. Lakini maisha yapo. Upo kwenye kipindi cha kulia. Tunabembelezana, anaenda kazini. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba sasa uko tayari kufanya kitu chochote. Si hivi, uko tayari kufanya kitu chochote, lakini shamradi nisivunje utaratibu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alhamisi niko hapa tena kwa muda mwafaka. Jumamosi niko hapa kwa muda mwafaka. Jumapili niko hapa kwa muda mwafaka. Bwana Yesu asifiwe. Si tu hapa, yaani kisema nendeni mlimani, napanda mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Napanda, yani pamoja na hali ngumu ya kusema hivi nitasafirije. Kwao unakaa, wewe unakaa kiume. Unakaa kiume, unakuwa yani hata tukionana na wanayuyu. Bwana Yesu asifiwe. Tukionana na wanayuyu wa kile kipindi. Tukionana na sikuwahi onyesha kwamba sina hela. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio ilivyo hata kwako, sikuwahi. Kwao wao walijua muda wote mimi nina hela. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wengi unakuta wameishia penye kuzimia, penye kulia. Lakini hawajui mbele kwamba kuna kesho yao ya mbele ambayo hii wanakata tamaa hapo, wanaishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mama tukabembelezana, wewe nenda. Nenda, yani nenda. Lakini kwa kubembeleza. Yani mafuta yenyewe niwe nanunua hapa hapa. Ema nikaonekana sasa hata mafuta hata kwenda kusafiri kwenda kununua mjini hapana, niishi nataka kule nauli 500 tunanunua hapa hapo, tunaanza kupima hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukija humu ibadani, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Tunasema kwa nini? Kwa sababu ina maana hata hii madhabahu ina maana mtu anayekuja kushuhudia aliyeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujashinda hii madhabahu itakukataa, lazima unaomba msaada wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwao ikilani kwamba nendeni sasa hivi, nenda kuombea kitu fulani, naondoka. Kwa nini? Kwa sababu Nahitaji nifanye mapenzi ya Baba, pamoja na kusema hii hali nipo kwenye kulia, lakini hahitaji hata wanayuu kuelewa, hahitaji hata kanisa kuelewa, hahitaji hata viongozi wangu kuelewa. Nasimama hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sema wengine hawawezi kujua kwamba maana ikoje, lakini iko hivyo kwamba mtumishi wa Mungu, jipe moyo mkuu. Hapa penye kucheka watu wengine wanaacha. Wakifika kwenye kucheka, Mungu amewabariki, wanaacha kuja ibadani. Na wenyewe ni sentensi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kama umewaona Mwaiga amewahi kosa kuja ibada, yaani ukiona nimekosa niko msibani kijijini, na penyewe nimuulize Mungu aseme nenda kijijini kuliko kuwepo kwenye ibada, iwe ya Alhamisi, iwe ya Jumamosi, iwe ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani niruhusu yeye. Mimi naombaga tu usiku, alafu ananipa majibu, alafu kesho nakuwa ninajibu usiku, yaani kuanzia saa 11 nina majibu kwamba naondoka usioni. Namwambia tu mama, huo leo ni kumbe ni kuondoka kule, pamoja na kusema ni kwa muhimu na nini, kumbe leo inatakiwa niwe kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini imani watu imenyong'onyea. Fungue Wakorintho. Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 8. Mmoja tusomee mstari wa 9, mmoja tu.
Korintho wa pili sura ya 8 mstari mmoja ule wa 9. Mahali hapo pameandikwa na panasomeka kama palivyo, na watangulia kwa kusoma. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyo maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu huyu tunayemsema, Biblia inasema alikuwa yeye, alikuwa ni tajiri, lakini alivyofika kwetu kwa ajili ya kutupenda sisi akaamua kuwa maskini. Akaamua kufa ili yeye awe maskini, alafu mimi na wewe tuwe matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwingine utajiri huo ni wa dunia. Au wao unaoona wa duniani hao wana hela, wale wameazima ni hela za baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hela za baba yetu kabisa, kwa sababu sisi ndio wenye uhalali. Ila tu sisi inaonekana, maana kuna mazingira ambayo nani, aidha Mungu anaweza kawa anakupitisha. Kama kuna uchaji sana wa Mungu, Mungu anaweza kawa anakupitisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama kuna ulegevu, shetani ni halali kukuminya. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kukaa mimi muda wa mwaka na au miaka miwili uko kwenye kulia, alafu kukutoa hapa, alafu hujapoteza network, hakuna cha kumwacha Mungu, hakuna cha kusema labda sijui ikoje, hakuna cha kusema sijui hii basi hapa nikate tamaa, hakuna kukata tamaa mpaka nimevuka. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwingine anaweza kaniangalia akasema, ina maana huyo ndivyo na sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiamua, ina maana yani zile ulizotoka nazo, yani Mungu jinsi alivyo. Bwana asifiwe, watumishi wa Mungu. Mungu jinsi alivyo. Yani kwa sababu wewe unakuwa umetoka na ule utajiri. Mimi nilikuwa nauza sigara. Mimi nilikuwa nauza sigara pale dukani kile kipindi kabla ya nani. Nikanunua na gari nzuri, tulikuwa tunaenda nalo, tunasafiri, tunafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sigara nilikuwa nauza sana. Ila kanisani Moravia nilikuwa nakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alivyoona hivi sasa nitengenezwe vizuri, akaamua kutoa zote, alafu nianze na moja, na nikaanza na moja, ndio unavyoniona mimi. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukafikiri tu kwamba ilikuwa ikawa hivi. Nikaanza na moja. Kitu cha kwanza, mamlaka. Inatakiwa nijue kwamba maana kila kitu ndani ya maombi, ndani ya kuendelea kukaa kwenye uwepo wa Mungu, ndani ya kukaa kwenye uvumilivu wa kulia, lakini si naendelea kulia, lakini nalia na Yesu. Lakini kuja Kunitoa kuniweka kwenye sehemu ambayo nipo na ninaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mnayoona ni kwamba maana mimi naendelea. Sikubali kwa sababu nimeisha na nilikuwa mnaona tayari sasa hapa niko na. Kwa hiyo zile ziliisha, ilianza zingine. Hizi ndo za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi za Yesu ambazo hazina michanganyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukiona namna gani vipi tukisema we lazima saa nyingine watumishi waje walale nyumbani, saa nyingine nyumba zangu zitumike kwa ajili ya nani? Kwa sababu si za uhuru, za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama za Yesu, kwa maana kila kitu, kwa mnasema pokea sifa na utukufu wewe uliyenipa. Ninataka wageni walale humu, walale kwenye nyumba zangu. Nina nyumba nyingi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nina wapangaji zaidi ya 20 na kwa nahesabu na mke wangu. Wote wanaleta hela. Wote wanasema mimi boss. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni maskari. Wengine ni wafanyakazi wa serikali. Wote wanasema bosi mwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni matajiri, lakini wanasema bosi mwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Hii inawezekana. Yaani kitu hiki mtu angewekea kwa ina maana nione kwa ina maana hapa ni lazima hapa nipite ni kwa ajili ya imani. Ingewezekana, ingekuwa ni nyepesi kabisa. Lakini watu, unajua nimefikiria sana asubuhi, nikafikiria hata nilipofika hapo, nikaona kuna watu wanagombea uwenyekiti wa kitongoji, uwenyekiti wa mitaa, watu wanagombea udiwani, watu wanagombea ubunge, watu wanagombea urais. Wanaacha kitu kimoja, kugombea kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu amri tulizonazo kwa Yesu ni kubwa. Amri tulizonazo kwa Yesu yani ni kuenjoy. Wewe fikiria, wewe unafikiri sisi hatuonei watu, sisi tunaonea watu. Kwa nini? Kwa sababu unakuta wewe mtu anapanga kitu, mimi niwaambie, mtu amepanga nyumba yake anasema nauza milioni 30, alafu wewe unasema hii nakupa kadhaa, alafu namwambia pale pale Mungu hakuna kununua mtu yeyote mpaka nije nilipe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe rais si anataka nikutawala, mbunge si anataka kutawala, huyu diwani si anataka nikutawala. Sasa mwenyekiti wa mtaa si anataka kutawala. Sasa kuna shida gani wakati kuna njia ambayo ni shortcut, ambayo ni shortcut yani ya Yesu mwenyewe, ambayo popote pale ukifika wewe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza wasielewe vizuri, lakini ndivyo ilivyo. Shida kwamba watu hawaamini kwamba Mungu anaweza. Mimi nimemthibitisha mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi yote anasoma, Yesu wewe ulikufa ili wewe ulikufa maskini ili sisi tuwe matajiri. Je, sasa mimi napewa hizo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 8:16. Mithali 8:16. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, kama nimekariri vizuri lakini sawa. Neno la Mungu linasema Mithali 8:16, utajiri na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Aliyepata some.
Mstari wa 18.
18 sawa. 8:18.
18, sio 10. Nasema hivi: utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia.
Bwana Yesu asifiwe. Zote hizo ni haki za kwako wewe. Zote hizo ni haki za kwako wewe ambaye anasema utajiri udumuo uko kwangu. Alafu tena sio tu utajiri wa kusema unapeperushwa, utajiri unaodumu. Bwana Yesu asifiwe. Utajiri udumuo uko kwake. Wewe unahangaika nini? Wewe una haraka gani? Mtaji wa kwanza ni kujinyenyekesha kwa Mungu. Wanavyosema ibada Alhamisi, fika omba, Mungu atajua yale maombi anapeleka mbinguni. Wanavyosema ibada Jumamosi, fika hapa, Mungu atajua kitu ambacho ameweka.
Anapeleka ripoti mbinguni kwamba huyu alikuwepo. Jumapili nafika nasema huyu alikuwepo, pelekeni ripoti hapo nani. Sasa watu hao wanaona ni jambo la kawaida, Mungu ni wa ziada. Umemweka wa ziada naye anakuweka wa ziada. Kwa hiyo hujikupata. Sema kipindi fulani upate vya shetani wala upate vya Mungu. Unapata unaelea tu, uelewi kitu chochote. Maana wengine wakitoka penye kulia wakianza kucheka wanamsahau Mungu. Ukimsahau Mungu naye anakuacha. Anakuacha upate tu hela, lakini upate 50,000 lakini matumizi yake yawe 80. Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida gani wakati utajiri amesema udumuo uko kwake? Uko kwake. Alafu wewe unapata shida. Bwana Yesu asifiwe. Si hiyo nyingine hii na yenyewe inawashinda sana watu, na yenyewe ni kitu muhimu sana. Fungu la 10, zaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaka ni kitu ambacho kimekuwa ni tatizo kwa mtu aliyeokoka. Zaka sio ombi kama sadaka zingine za kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Zaka ni lazima, na usimfikirie unayetoa, usimfikirie unakoenda kupeleka. Kama unapeleka ni kwenye Farao, usifikirie matatizo ya Farao. Kama unapeleka ni Moravian, usifikirie matatizo ya Moravian. Kama unatoa, usifikirie matatizo ya Waruteri. Yaani usifikirie vyovyote, wewe fikiria Mungu wapi ambapo moyo umeamua umesema akatoa. Lakini hiyo ni lazima. Kama ni lazima, usipotoa ina maana ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho watu wameona ni kitu cha kawaida kabisa. Maana hata katibu wetu anatangaza hapa kujaribu kukusisitiza, kukufungua. Yaani kwamba bila zaka, bila fungu ile la 10, yaani ukipata 1000, 100 ndio ya Mungu. Wewe pana shida gani? Ndio maana ukiona unaona saa nyingine wewe ukianza kutoa ni uaminifu kwenye kutoa fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema mimi vile ambavyo Mungu ananipa ni mwaminifu kutoa lile fungu la 10. Maana nasema ili chakula kiwemo ghalani mwangu. Wapi? Kwenye madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Acha Mungu akisema nenda kamtolee kampe fulani, sawa. Lakini anasema ili kiwemo chakula ghalani mwangu. Wapi? Kwenye madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usipotoa fungu la 10 au zaka, wewe mtumishi ulokole wako ni wa mashaka. Wewe ni mwizi. Utasoma Malaki 3:10 inasema leteni zaka kamili ghalani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jitahidini kutoa fungu la 10. Tena sio tu kusema hiyo fungu la 10 ni lazima, yani lazima. Yani lazima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya utawala wa raha kabisa, utawala wa kwa Yesu. Yaani unakula tu raha wala hamna kitu chochote. Lakini mwanzo wako angalie inakaeje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kimoja ambacho Mungu alikuwa ananiambia kwamba kanisa limekosa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa limekosa nguvu kwa sababu vyote hivi ili uviweze, ili uviteke, inatakiwa na nguvu ya rohoni. Sio nguvu za mwilini, nguvu za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Mungu, mwambie Mungu nijaze nguvu za rohoni ili niweze kushinda, niweze kushinda vinavyonishawishi kwenye mwili huu. Bwana Yesu asifiwe. Bila pambio, nenda moja kwa moja, jipeleke wewe mwenyewe. Wewe ni mtakatifu, mfalme wa ufalme. Asante Baba yangu.